Kabisa.
Tayari tuko na DOMOKAYA.
Tuko na DOMOKAYA.
Na
Hip hop banjo moja, verse tatu, piga kodi mbili na achie moja.
Moja tuachie.
Yeah.
Kabla tujapiga story, tupigie kwanza kidogo.
Mnataka nipige goma gani ile?
Sasa atupigie kape. No, tupigie ile baby rudi nyumbani, mwenzako nafanya kazi.
Na mkali huyu, si unajua.
Bosi akitokea.
Ye baba.
Heri uende nyumbani, sasa nafanya kazi, bosi atanifokea kidolola kazi,
Nafanya kazi, pokea kazini,
We.
majukumu ya ofisi usayujumlishe na mapenzi yetu, my love, yeah.
mala
Heri uende nyumbani, sasa nafanya kazi, bosi
We.
atanipokea
atanifokea kidolola kazi, jukumu ya ofisi usiyajumlishe na mapenzi yetu, my love, yeah.
majukumu ya na mapenzi.
Sijakubali kosa, taya discuss nyumbani, sila uloposha yawahusu jirani, yeah. Ficha makucha situonje wa dunia na maudhi udhi na gara. Ficha makucha situonje wa dunia na maudhi udhi na gara.
Na maudhi udhi na karaha,
Ficha makucha situonje wa dunia na maudhi udhi na gara.
na maudhi udhi na karaha,
Ficha makucha situonje wa dunia na maudhi udhi na gara.
na maudhi udhi na karaha.
Yeah. Mwisho tansimanga, I love you ma.
We.
Mwisho tansimanga, yeah. Mwisho tansimanga, I love you ma.
Mwisho tasimanga,
Mwisho tansimanga, yeah, yeah, yeah.
mwisho tasimanga.
Mwisho tansimanga, I love you ma.
Asante
Uongo watuanda mabaya upande wetu mama, nachoweza kwambia kwa sanicho kwa sawa. Uongo watuanda mabaya upande wetu mama, nachoweza kwambia kwa sanicho kwa sawa.
mama.
Uongo watuanda mabaya upande wetu mama. Nak nak.
Na. Ye baba.
Eh baba.
Ai, karibu sana
DOMOKAYA ni aje?
Safi sana bana.
Mambo yanakwenda?
Bwana Timothy.
Kitambo.
Eh baba, long time, lakini nafurahi kuwa hapa.
Kitambo sana. Sure.
Uzima ndo kila kitu.
kabisa.
Kabisa kwenye maisha unajua kama tunapata pumzi, tunapumua na tunaonana kama hivi,
Yes. Yes.
Na uhai pia ukiwepo, sababu kuna
Yes.
uhai ukiwepo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
afya na uhai pia, jambo la heri kabisa.
Kabisa.
Nimeshangaa kuona IK kaomba wimbo huo. Mimi nilikuwa na request yangu, ikabidi nitulie. Kwa amenituliza
She knows what she wants.
Sasa zamu yako au tuendelee
fresh. Tuendelee. Mimi zamu yangu baadaye.
Sikuwa nimejipanga na shambulizi la hilo, lakini nikasema naruka nayo.
baadaye? Umeona, lakini mwe umepita
Sawa, unajua kwenye showcase tunazungumzia muziki ulipotoka, ulipo na unapoelekea.
Ndio.
Vijana wengi inawezekana sasa hivi wanasikia tu wanamuziki ambao wameweka alama kwenye muziki wa Bongo Flava. Wanaweza wakataja Mandojo na DOMOKAYA, wakataja wanamuziki wengine wakubwa. Leo tumepata nafasi ya kuwa na wewe na DOMOKAYA. Wewe DOMOKAYA, Mandojo hayupo. Tunataka tuzungumze na wewe kama wewe. Kabla hamjaenda kuunda kundi la Mandojo na DOMOKAYA, utupitishe nyuma. DOMOKAYA alianzia wapi? Mandojo alianzia wapi?
mpaka mkakutana.
Mkakutana vipi? Ili tu generation sasa hivi ijue kwamba legend wasichukulie muziki poa.
No. Sawa sawa.
Si unajua DOMOKAYA ni nani kwanza?
Kabisa.
Maana DOMOKAYA.
Kwanza Bwana Precious Juma Nkoma ndo DOMOKAYA.
Yes.
Bwana
Bwana Precious
Precious Juma.
Precious.
Juma Nkoma ndio DOMOKAYA.
Okay.
Hilo ni jina la kitambulisho sasa.
Okay.
Na mimi nimeanza mziki zamani nikiwa bado bwa mdogo, kabla hatujahamia Arusha, kabla familia yangu haijahamia Arusha.
Okay.
Kipindi hiyo kaka yangu alikuwa anafanya sound pia, ni mtu wa rap, na sasa hivi ni producer anaitwa David Wabak.
Okay.
David, yeah, sure.
Yes, na ni kaka yangu kabisa wa kuzaliwa naye, na nilijifunza vitu pale kuanzia hapo.
Okay.
Kipindi hiyo walikuwa wana kundi lao na TID hapo Kinondoni kwetu huku, sio? Walikuwa wanajiita Black Gangsters
Black Gangster.
Black Gangsters, okay.
kipindi hiyo. Kwa hiyo mimi nilianzia kujifunza hapa baada ya nilikuwa nikienda home pale, nimetoka kucheza mpira, nakutana na mashairi chumbani kule, sio? Tunapolala tunalala room moja, of course kwenye double decker kipindi hiyo.
Na akishua.
Kwa hiyo double decker bana.
Tisha. Tisha sana.
Hajanenepa hapo kabisa.
Double decker, yani hajasema kitu gani, kamalizia double decker, tuendelee.
Unaelewa? Yes, kwa hiyo unakuta nakutana na mashairi ya brother yamezagaaga, maana anaandika sana alikuwa. Kwa hiyo nilikuwa nachukua moja natoweka nayo. Najificha sehemu huko na kariri narudisha ili asijue, lakini tayari viko hapa. Na nilikuwa na kariri Vingereza, bado walikuwa wanaandika zaidi Vingereza.
Vinakaa kichwani.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na kariri hata sijui hivyo Vingereza vyenyewe vinaongewaje, lakini na kariri tu. Mradi tu niweze kuwa na ile flow, nilikuwa napenda hicho.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye nilivyohamia Arusha, baada ya mamangu kupata kazi kule Arusha, makame ya Rwanda ile ICTR, ndo tukahamia na sisi wengine, na mimi nikaanza sekondari kule.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa nadhani ndio nilianza kutoa macho, kwa sababu niliacha mambo ya kucheza mipira tena ikawa imeshanipita kule, sina mazoea yale yamekuwa tofauti. Unajua ukitoka nje ya geti huku nakutana na migomba na miti, nikirudi ndani ya geti nakuwa kama wakishua.
Mazingira tofauti, yeah. Umesema mwanzo umesema wakishua mmekataa. Sasa sema amekubali sasa.
Si unajua mazingira yamebadilika.
Ehe.
Kwa hiyo mara nyingi sasa tena mipira kama zamani huko kukaa utacheza mipira na nini, ile michezo mingine imepungua.
Yeah.
Badilika.
Kwa hiyo ilibidi nianze mchezo mpya wa rap.
Yeah, okay.
Wacha.
Yes, kwa hiyo nilijifunza, baadaye ndo tukaja tukakutana na Mandojo kipindi niko kama form 1 nadhani au form 2 kama sikosei, ndio tukakutana.
Kabla hujaendelea mbele, kabla ya kukutana na Mandojo, wakati umeanza kujifunza wewe mwenyewe, nani ulikuwa unamwangalia au ulikuwa unamsikia?
Yes.
Baada ukiachana na brother
Mostly
Na
ambaye ulikuwa
yeah.
brother.
naiba mashairi yake.
Sasa unajua mimi brother alishanirahisishia njia, labda nikurahisishia hapo TC.
Yes, yes.
Kwa sababu yeye alikuwa anafanya na mimi nilikuwa nafuata anavyokifanya. Lakini yeye ni mtu wa hip hop long time. Yaani anakuwa na album zote tuseme. Yaani kuanzia hizo Reasonable Doubt za kina Jay-Z, It Was Written za kina Nas Escobar, sijui wale wanangu kina Keith Murray, kina mimi nimesikiliza zote zile kwa sababu nilikuwa na access nazo, zipo nyumbani tu pale.
Na Scoba, yes.
Okay.
Sababu brother alikuwa ni mtu hivyo tayari.
Sure.
Kwa hiyo nilijipick kutokea huko kote. Nilibidi niwe nasikiliza watu nijifunze zaidi. Hata siku ambayo alinisikia mimi na rap aliogopa, akasema sasa mdogo wangu, na kwa sababu alikuwa anachana, si unajua ni mtu wa kuchana na mambo yake.
Hiyo siku sasa ilikuwaje? Hiyo siku ilikuwaje mpaka yeye akakusoma rap?
So alikuwa wakati tumehamia Arusha, alikuwa amehamia Arusha. Baadaye akaja kujoin, sio family. Alipokuja siku alikuwa anafanya mazoezi yake, mimi nilikuwa nafanya naye mazoezi. Yaani akichana verse yake mimi napiga backup. Nazijua verse zake sababu nilikuwa nazikariri sana.
Zote.
Yes, yes.
Akawa anashangaa nazijuaje verse zake. Alafu akawa akiniachia sasa gap na mimi napita zangu.
Pita mwe.
Akawa ananishangaa. Kwa hiyo alikuwa akija huko home Kinondoni anawaambia mimi sishindani, si beto na mtu yote, yaani nyinyi mtabeto na mdogo wangu. Ambaye mdogo wake nani ndo mimi sasa DOMOKAYA. So that's hicho ndo kilikuwa mwanzo hapo. Baada hapo of course nimeshindana sana kwenye ma concert Arusha pale mengi tumeshiriki kipindi hiyo, unajua zile talent shows.
Okay.
Nyingine mnashinda mnakuwa namba 1, nyingine unakuwa namba 3, unaona nyingine mpaka unaona sifanyi tena mashindano mimi mkali, alafu naona hata sishindagi.
Ushindani.
Unajua hiyo iko kawaida. Then mpaka tulipokuja kupata nafasi ya kurekodi na Mandojo, basi nilishaacha kushindana tayari.
Kwa hiyo
Ulikutana vipi na Mandojo?
Dojo alikuwa anakaa nyumba ambayo alikuwa anakaa rafiki yangu ambaye mimi nasoma naye, anaitwa Furaha Haleluya.
Furaha, haleluya.
Hallelujah.
Mwanamke huyo?
Msela mwana.
Ah, sasa mwanamke.
Yes, jina langu lenyewe mbona limekaa.
Nimeshtuka kidogo sema kabisa ninyamaze nikamezea.
Majina tunapewa na mama zetu, huwezi kujua tunamaanisha nini kwenye mioyo yao.
Majina. Yeah.
Sure.
Yeah, lakini ni majina. So yule jamaa ndo nilianza naye kufanya muziki kabla ya Mandojo, lakini hiyo nyumba ambayo alikuwa anakaa ni nyumba ya kupanga. So nilikuwa nampitia kwenda shule pamoja, tunasoma naye. Kwa hiyo nilikuwa nikimpitia ndo nakutana na Mandojo, nakutana na jamaa anapiga gitaa. Hii. Sasa kuna magita watu wanapiga, watu wa kwaya, watu wa mabendi nini.
Kwa watu fulani hivi ya tofauti.
Huyu jamaa ni kijana tu lakini anapiga gitaa. Mimi nilichanganya. Alafu pale shule ilikuwa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Moses Peter, Bwana Musa. Au vipi bana, producer naye sasa hivi huyo.
Okay.
Yuko wapi? Yuko Arusha, yuko Dar?
Alikuwa ni rafiki yangu, yuko Arusha, yuko Arusha.
Okay, okay.
Bonge moja ya producer. Sasa yule naye alikuwa anapigaga vyombo vingi. Mimi nilikuwa nashangaga nikiona huyu mbona age kama mimi tu amejua saa ngapi?
Nakuaje watu?
So nilikuwa nakuwa interested hapo. Kwa hiyo hata nilivyokuja kuanza kuonana na Dojo, kitu cha kwanza kili interest zaidi ni gitaa.
Gita.
Mimi kama kurap au nini nikopo nini sha master vizuri sana. Nilikuwa na viswahili vyangu kama ambavyo ninavyo hadi leo, sio? Kwa hiyo nilihitaji cha kuongeza cha ziada na ndo hapo nilipojifunza gitaa.
Gita, okay.
Yes, kwa hiyo nilikuwa nikikaa na Moze naambulia kadhaa, maana Moze alikuwa anapiga bass guitar, anapiga rhythm, anachapa sijui drum, anacheza mtundu yani.
Okay.
Alafu unajua na shule pia tulifundishwa vinanda, muziki wa note kidogo. So umo umo pick up from here and there, unatokea DOMOKAYA huyo hapo.
Sawa.
DOMOKAYA huyo hapo.
Yeah.
Tushamjua DOMOKAYA. Sasa utupitishe Na mega mix kidogo ya DOMOKAYA na Mandojo ya enzi hizo, kwa sababu leo hujaja na Mandojo. Kwa vile uko peke yako, najua mwenzio ni gitaa.
Yes.
Mwakilishi.
Yeah, kabisa.
Nyuzi zipo hapo na sauti yako, tupe mega mix kidogo nyimbo mbili tatu za zamani afu tuendelee na show.
Banjo zipo. Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Wanaoknok watu wa kusingizia, mademu watu washikaji wanalukia, kumbe ni waongo wao wenyewe ndo wanaowatokea. Ni usawa wa ukweli na uwazi, kimpenda mtu bwana, kimtaka mwambie ukweli, sio kumbagazia.
Tumwambie ukweli siyo kumpakazia.
Ni usawa wa ukweli na uwazi, kimpenda mtu bwana, kimtaka mtu mwambie ukweli.
Ukimpenda mtu bwana, kimtaka mtu mwambie ukweli siyo kumpakazia.
Ulimwengu huna mambo eti na wewe ijua dini, uishi kutamba maskani kwa misukosi msikitini.
Oh.
Ni moja katwa kali ya mambo poa, nikipita mkosoko doa kisha sogoa mate kupalie koa. Ndio shavumbua jipe na lijengine alijakwisha, na katika waibu mshipa haufai hata kwa service.
Piga.
Utaanza kwa demu wako leo kesho amwahi kufika tena, ifahamu ratiba msela wanaenda saa 9 tia timu saa 6 kuyakanga na kuyapika. Hata hisia zake mnoko atakuumiza kichwa, masifa akizidisha DOMOKAYA kufai kabisa.
Kichwa.
Namkunja neta sevumili fly mfahaki kiusiguse mtungi atatone la mvuka bati unoko staki kati ya watu wengine mama watu wazima wenye kuchava wiva wezaliwa wanasema
Mzima. Nasema
nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba ukiyasikiliza wanaoknok watu wa kusingizia, mademu watu washikaji wanalukia, kumbe ni waongo wao wenyewe.
upakazia ni uso wa kuingilia ni kama ya upakazia. Ukimpeni waongo wao wenyewe naupakazia nawa.
Te ni usawa wa ukweli na uwazi, kimpenda mtu bana, kimtaka mtu mwambie ukweli, sio kumpakazia.
Ukimpenda mtu bwana, kimtaka mtu mwambie ukweli siyo kumpakazia.
Majani majani,
Hey.
nikupe nikupe nini mpenzi, nikupe nikupe nini uridhike, nikupe nikupe nini yani, nikupe nikupe baby.
Eh, nini kupe nini
Say, sikusubi kumwaga saki penzi zame kwangu mswazi timba kizazi jeuri metemeo kasi kazi seki cha kusibu tija kwanza zako juu skati chasa fadhila bibeni na kuita unasema staki mangapi nimekuseva takudundwa na usikudanja nikikumbuka wanalia alafu natulizia na sista kusifike kitabika upungufu unaongea sasa kumsikuzia naomba laza taki nikosea kana zaidi alipojieleza na mimba avimbisha kitumbo nielewe ndani ana kutunza ikwa noma kilichokela kunipa homa kankamulie maji ya machungwa na kiu koma.
Kudanja. Mimba. Homa. Koma.
Mwezi wa 10 11 huo kwenye kona wa 12 umetinga dai mwanangu unanuna si nikastukia nilikuwa nahudumia tambala na bado nimekolea hesabu hizo nikupe nini uridhike ni mkongoto au malazi sifanyi malipizi laki nikupe nikupe
Kona. Na. Tambala. Sara. Yes. Nikupe.
Nini
nini ya wapambe wala usitamani
Whoa.
nikupe nini ridhike, nikupe nini
zili kunitia mimoyoni. Oh, nikupe nikupe baby knock
nikupe nini ridhike.
Taswira iko wapi?
knock.
Sasa kumbe tupo.
Tulikuwa tumeimiss taswira.
Oh. Ikiwa ni mapenzi ya Mungu, taswira mboni inatoa picha. Namwona baba taifa kashika kichwa anasikitika. Namwona inua kifimbo kunaonyesha East Africa. Namwona ananisemesha sisikii sauti yake anajikata. Namwona mwana siasa na wasiwasi ameongopa. Namwona traffic akimlazimisha dereva kutoa rushwa. Namwona Juma Nature ufukweni, namwona Sinta. Namwona Pididi analilia penzi la Jenifa.
Hey.
Namwona Mwanga anatumikisha kazi za shamba. Namwona Mshamba analizwa na yule mjanja. Namwona Israeli hospitali akitoa roho wagonjwa. Namwona Mama Huruma anatoa orodha kabla hajaombwa. Namwona Rais Mkapa akilihutubia.
Hutubia taifa. Namuona Mselele YouTube lugha iliyotumika. Nasikia mautandawazi mshikadau saa nzima. Namuona aliyesoma sana na kataa kulima. Hii taswira ambayo ninatoa picha.
Unamuona TC
Naona picha safi na za kutisha.
kupita
Au ni ndwe nazokula, au ni Mola ameamua kunipa. Nikilala usiku ninaota, mradi natoa taswira, ila mboni natoa picha, naona picha safi na za kutisha. Au ni ndwe nazokula, au ni Mola ameamua kunipa. Nikilala usiku ninaota, mradi natoa taswira.
Simama hapo hapo kwanza.
Knock knock.
Nataka nikuulize swali ambalo uliulizwa na Gardner G Habash, inawezekana miaka 15 au 20 iliyopita.
20 iliyopita.
Du. Twende.
Utakumbuka hapo sasa, tutakujua sasa.
Utakumbuka?
Shajua, atajua
Bwana.
Nakumbuka siku mimi nimekaa na rekodi tape kwenye Bongo Flava.
ajui.
Nafanya kipindi na Gardner G Habash, akakuuliza swali baada ya wimbo huo kupigwa.
Ilikuwaje sijui.
Na alirudia hilo swali.
Twende pale.
Linasema hivi, ndwe ni nini?
Utuelezee kwa upana.
Yeah. Ndwe, Katumandu, ndwe.
Eh.
Hivyo ni Viswahili vya mtaani au vipi?
Yes.
Ambavyo vinakuwa vina maana ya vitu vingine tena, ambayo sasa majina yale kwenye kuficha ficha ndo yanaumbwa
Yes.
Ndio naumbwa hayo.
kama haya ndwe, katumandu, skadalaida, sijui nini.
Ndio. Twende kwenye ndwe hapo.
Yeah. Sisi tulikuwa, kwa sababu unajua sisi ni vijana ambao tunatoka pia mtaani, kwa hiyo tunawakilisha mawazo ya watu wa mtaani pia, sio?
Yeah. Sure, sure.
Kwa maana ya kwamba kuna mtu mwingine akinywa pombe ndo anapata vision tofauti, anaanza kupata mawazo
Kuandika ni
Tofauti, anajiamini sana yani.
mapya na nini. Yes, mwingine anafanya steam za tofauti, ndo vitu kama ndwe na vitu kama hivyo.
Mwingine pia anaweza kaona shimo akaliruka akajua yani hivyo yani basi tu ile mradi.
Ndwe ni zaga linajulikana bana. Hiyo siko wazi FTC bana. Bwana Timos, tunawakilisha ndwe
Zaga. Zaga nini?
Huyo ndo nataka kukuchokonoa.
Zaga.
Mimi
Mimi
skadalaida.
nishamalizana na wewe.
zaga ni nini? Yaani so bado tena uko njia panda.
Ndwe yani ni unajua ujana watu tunapitia mambo mengi. Kwa hiyo ndo kupitia na ndwe na mabotinyo, si unajua?
Kwa ndwe zaga. Sawa, domo zaga maana yake nini?
Yaani ndwe ndo skadalaida. Ndo lenye hamna kitu, unakijua kitu fulani kina majina mengi.
Bado yani wewe unazidi kunivuruga.
Yes, ndo vitu kama hivyo.
Koska Dalaida, ndwe zaga. Twende basi hapo. Moja moja.
Tuanze kwa Dingi kwanza, afu baadaye tutakuja kumuelewesha.
Huyu bana huyu.
Sio poa, mfanyie poa mjue, mnanionea sasa hivi.
Au ni ndwe nazokula, au ni Mola ameamua kunipa nikilala usiku. Je, ni ndwe au ni mawazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Au ni maono kutoka kwa Mungu? Ndio hiyo.
Yatakuwa maono, yatakuwa maono.
Au ni ndwe nazo bana, hizi ni ndwe au ni maono kutoka, umeniona?
Ndwe au maono.
Yes, that's
Sawa basi.
Atakuwa
hiyo ilikuwa ni swali unawauliza watu. Je, au ni vitu nini, unajua?
Watu.
navyokula hivi.
Au ni yes, that's how it was.
Au sawa basi.
Tumkumbuke Dingi.
Baba mbona umenikimbia?
Watu
Nimesahau jina lake.
maisha magumu ndo yalochochea
Iwe kiwe kiwe kukumbukaga mimi nakulilia.
na kukumbukana na kulilia ya. Ni kweli ngependa we kujirudia.
Kweli ningependa we kujirudia. Baba mbona umenikimbia?
Baba mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea.
Ndo yalochochea
Kukumbukana na kulilia ya.
nakukumbukaga mimi nakulilia baba. Hey, kweli ningependa we kujirudia.
Kweli ngependa we kuni. Hey, dingi sio vizuri hivyo. Tazama verse nacheza. Leta kiu ya fedha na licha tudekeza. Why? Rizika kipindi umheshimiwa serikalini. Katibu za fedha miguu toki mezani ofisini.
Ubini.
Kazi za simu zafanya biashara kwa jumla. Naomba msamaha kodi shike moja unusu unachuna. Siku understand mtoto wa jirani kukomaa sura. Wengine wamekonda mfano hasta kafirwa ningekuwa vipi sugu nunda na sikuzifahamu tabu. Unaibu kufikiria mke wa pili na kumfukuza babu. Hata tulipokueleza ukatujia moto juu. Watoto mkome subirini wakati wenu sio huu. Sinzapitali dandas rahisi kuvunja baraza. Haibu kutufahamisha mpaka habari ilivyotangazwa.
Hey.
Sasa tulituswa kidogo mazafe kwa pressure. Haitambua mapema kitakachofuata ukata pesa. Kujua sura pa kuificha uliandamwa na vikwazo. Kwa mtu wa kilabu kilevi kupotezea mawazo pombe inasaulisha made. Simi mtunza tungo hautosaza kusiposali. China jakalo hina famu tamu ugali. Ikafika kipindi tukupati na senti mfukoni. Kuja Daikodi baba hajarudi, unajificha chooni, kaanza kwa makuzi, sikusifii hizi kejeli, sina cha kuteli, ukawa mfukuzia mausigeli wadogo kiumri uliowadanganya kirahisi na kutimiza yale yote ile kutuma wako ibilisi.
Eh.
Tukaona ise tabu tulipofahamu nayo unatenda, kaitwa mtu mzima kukomoa nayo ukamtia mimba, kwa uchungu mzima wa ndugu kujadili vikali, tukumalizia msosi sufuria unazitia msumari, akija dhulumu hofu tumbo joto homu akai, baada ya dakika kaza odi odi za wanaomdai, sina imani naye namchukulia tufaza mkatili, sasa katoa kudoze na kutazama sehemu za siri, itasaidia kununa machoni majini yake yanavyomtuma, ni mzee asiyeshiba yeye anachoka tu kutafuna.
Yeki, yeki.
Kibaza huyu kalosti kaja sebleni na taulo ndani hana atakosti, sema kumvumilia tu si ndio ulazi akamwaga kama alivyozaliwa wageni ilibidi kuaga kwa malipizi, mama akafanya mgomo baridi, shangaa vipi unakacha mkoa matatizo yamezidi, ni nguzo loangamika tu azitwegema sumbua akili nikiwa kijana mdogo si mtu mzima, mama hana kazi, familia ingeendeshwa vipi?
Ehe. Mlima. Ehe.
Mpaka nilipoanza kabare vikona msikiti katoa shauza sana kumsevu maza mzazi, kumfikisha hospitalini usiku alipogua malazi, pepo vuma kichizi siku hiyo kabla kunyesha mvua, pote uliposikia mwanao nashuka hizi hatua, kuja kucheza nyuzi za gitari unashusha shagiri, tamba kifasao pate unaonekana mkatili. Tunakumbuka imani hamna tabia haibadiliki, ingawa mkosefu nitakufanya kuwa rafiki, kosa mapenzi ya baba kumeniasili kiasi fulani, sio na kesi ya bangi, kesho narudi mahakamani, kesi juu ya kesi ikanipa jina mtaani, hakusha kunishauri masela wangu maskani, kipaji ndio chanzo cha kuniandikisha ilipini, mpaka naingia studio bado sijakutia machoni, nashindwa kujimudu ukosefu wa akili kichwani, ningestay wapi na mishule school fees jamani, sikumaliza elimu msingi nitapata kazi unadhani?
We.
Tafadhali baba rudi nyumbani, salamu za kidogo kutokana na fani, shukrani kwa itrack ipo hewani, shukrani kwa mpenzi wangu aliniletea amani maisha. Kuna wakati nilikumisi na sitiza, yani tafadhali tujulishe kama yu hai hapa duniani
Eh.
Nani?
au umetotoka, Mungu akulaze pema peponi, twende he, he, he,
Peponi.
Eh, eh, eh.
he.
Baba, mbona umenikimbia?
Baba mbona ukanikimbia, he, he.
Eh, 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 eh.
Maisha magumu ndo yalochochea, he, he.
Maisha ya magumu ndo yalochochea, na kukumbukaga mimi nakulilia baba, ukweli ingependa we kunirudia.
Nakukumbukana na kulilia ya. Kweli ungependa we kunirudi. Knock knock.
Ye baba.
Hivi ujue nyimbo ina chorus, chorus ni mbili peke yake, si ndio?
Yeah. Yes, mwanzo na mwisho.
Maana wakati kuna rap nasubiria chorus ifike, naona ifiki.
Yeah, tujaribu, tulitaka kuonyesha uwezo tofauti pia, kwa hiyo ilikopo ni lazima ifanyike hivi.
Eh. Huu wimbo ulikuwa true story au ulikuwa ni vile tu?
Yeah, somehow ina ukweli na hizi katuni katoboa sufuria kafanyaje, mimi babangu hajawahi kutoboa sufuria, kwa hiyo ni sanaa pia
Mm. Yes. Yeah.
Okay.
inahusika. Ili story kwa sababu ni ndefu
Okay.
Nyonge.
isichoshe, na we had to
Yeah.
Mm.
put it like ionekane hivyo.
Kama okay.
Alitoboa sufuria alikuwa Omari, nimesoma naye bwana sekondari. Sio mshua wangu.
Kwa Omari akawa baba kwenye hiyo picha, akawa baba.
Omari ikabidi nichukue kituko cha Omari nikakijumlisha kwa mshua.
Umvaishe ubaba.
Kwenye dingi
Yeah, kwa hiyo katika kuleta tu story ikae vizuri ndo kazi ya sanaa na ubunifu wake.
eh. Kuna kile kisa cha Vingunguti wameiba jeans, wameiba
Yeah.
Yes.
kidogo afu tupige story hapo.
Leo, leo hatari.
Eh.
Msawanzuko wenyu anye wenzangu, msawanzuko wenyu
Agwe
Awe.
awela mwene dojo liana liana nili maguta mbali la vilie kui
wela maguta.
Hapo
Eh!
iliko mali nani
mmeniacha hapo.
Dodoma solo wenyu.
Ah, nyumbani sasa.
lila vilie kumjini
Ila wileku mjini Wagogo mpo.
likonongo.
Nikonongo.
Yeah, imepigwa simu twende Alhamisi kafanye voko tukafanye, nachukua basi mpaka Bongo City.
Twende tukafanye biti
Vingunguti alipolewa anti ni kwa ndugu yangu kwa ba mdogo Kiki, wameiba jeans fedha, wameiba buti, ni aje atupata
wewe buti
Ehe.
amselana sila anga zangu anga wana finilila, anga zangu anga wana finilila. Yeah.
Leo hatari leo.
hiyo.
Waliibaga, nilikuwa nasemaga kila siku waliniibia dundo langu rangi ya bagia.
Rangi ya bagia.
Ilikuwa ni teams, sio?
Yeah, rangi ya bagia kweli, yes.
Nikabaki na boxer au vipi bwana, sababu yuko da joto, tumetoka Arusha.
Hiyo ni true story hiyo.
Yes, a true story.
Mm.
Ndio kipindi tulikuja kufanya wimbo wa kwanza kabisa ule Nikupe Nini.
Mm.
So ilikuwa inatokea kama kuna mizunguko mizunguko pale kwa P Funk kufika kufanya kazi ile kwa wakati.
Okay.
Kwa hiyo zile gozigozi za kuzunguka zunguka mjini tuliporudi siku ile Vingunguti ikawa tatizo. Kwa hiyo tulilala tukawa kama tumechoka sana.
Eh.
Ehe.
Ule mlango ambao chumba tumelala, ule mlango kama haufungi fresh. Sasa situpo pale home, kwa hiyo hamna wasiwasi.
Yeah.
Kama Dojo viatu vyake kavulia sebleni. Mimi nikavua rangi yangu ya bagia nikaeka hapa pembeni ya coach tunapolala.
Wewe kwenye sikio la uone.
Kuna coach jinsi yangu nikaweka kwenye coach kwa hapo nini. Basi tumelala. Sasa asubuhi imeamka asubuhi mimi naenda msalani. Mbona vitu vyangu sivioni pale? Unaona bwana, dundo alipo pale wala jinsi alipo pale ujue. Mimi niko na boxer ujue tu si. Huyu jamaa kahamisha nini huyu? Ngoja kwanza niende msalani.
Nani alikuwa kwanza kuamka sasa? Wewe au
Mimi
Wewe kwa sasa
Mandojo?
ndo na yani hata nilivyomwamsha Dojo ujue wakati nimerudi kutoka msalani.
mkamisha kati kalala.
Oya, umehamisha vitu, anaona kama mimi nina haraka ya kwenda kwa P-Funk. Anaona tulale kidogo bado mapema.
Okay. Yeah, bado muda.
Mimi nakuuliza vitu vyangu sioni hapa, sio
Tulia.
Dundo silioni.
kwenda. Dundo.
Akwambia relax, muda bado.
Ndo anaangalia anaona kweli hamna hata viko hapo hapo wapi hamna. Anatoka naye anaenda kuangalia viatu vyake na hamna. Yeye alilala na jinsi uzuri mjanja. Kwa mimi kabisa sasa mtihani umeanzia hapo.
Wewe ukabaki na box sasa.
Alafu jana tumekwenda kwa P-Funk kama hivi unajua umekoga nini dundo nini.
Wacha wewe, rangi ya bagia chini eh?
Alafu kesho yake tunamtimbia P-Funk na ndala. Maana mimi nilipewa ndala naye akapewa ndala. Mimi nikapewa kisuali kimoja kinafika humu. Au vipi bana? Na urefu. Unaweza kupata picha nilikuwa naonekanaje? Yaani nilichobugi sikupiga tu picha yani kumbukumbu.
Kumbukumbu.
Beba gita twende. Safari inaendelea. Kwa hiyo nikawa na kiswali changu cha njiwa cha rangi kama maziwa nimepewa na baba mdogo Kiki na ndala zangu na mwanangu naye akapiga ndala zake, tukamtimbia P-Funk siku ya pili hapo.
Kijunja.
Kwa hiyo anashangaa tena vipi, tunamhadisia ndio hivyo washapiga huko tayari, wameiba kila
Leo vipi?
Ashachukua wenye vyao.
kitu. Wamechukua hela, wametuachia gita tu. Kwa hiyo sisi tunachukua gita lenyewe alikuwa letu. Maana baada ya gitari ile kufanya nalo tulirekodia nikupe nini lile gita tukafanya fanya nyimbo nyingi.
Yeah.
Baada ya gita nalo kupata pata kuonekana onekana kwenye magazeti mawili matatu, jamaa naye akaanza kulingangania gitaa lake ujue baadaye.
Kama limekuwa star gita.
Nipeni bana gitaa langu bana, hamna bana.
Gita
Gitaa mlitoka nalo Arusha.
Nipeni.
limekuwa star.
La mwana mmoja, mwanetu mmoja alikuwa anaitwa Mtanzania.